Khalifa wa Mtume. Khalifa maana yake nini? Khalifa maana yake ni mtu ambaye amechukua nafasi baada ya mwenye nafasi yake kuondoka, ni mtu alikuja badala. Khalaf ni mtu anayekuja badala ya mtu aliyetangulia. Kwa hiyo inaitwa khalifatu Rasulillah. Abubakar akapewa lakabu hiyo kwamba wewe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Abubakar, akaja Umar, wakamuuliza tukuite nani sasa na wewe? Jamaa tulimwita khalifati Rasulillah, sasa wewe tukuje khalifati Rasulillah, wewe khalifa wa khalifa wa mtume wa Mungu. Mbona refu sana hili jina, na watu wanapendaga jina fupi fupi, weka watu jina refu refu tasumbua. Sayyidina Umar akasema antumul mu'minuna wa ana amirukum, nyewe mtakuwa waumini na mimi amiri wenu. Basi ndio ikaanza amiri lmuminina, akawa anaitwa amiri lmuminina. Kwa hiyo kila alikuja kuchukua kiti hicho alikuwa anaitwa amiri lmuminina. Lakini ulipoingia Bani Umayya katika mamlaka wakarudisha hiyo la khalifa. Sasa anasema jalasa khalifatul muslimina, alikuwa ameketi khalifa wa Waislamu Sulaiman ibn Abdul Malik, jina lake anaitwa Sulaiman bin Abdul Malik Almarwani, fi majlisin muhibun, katika kikao kinachotisha, watu walikaa pale wazito wazito, bilmadinati almunawwara, katika nchi ya Madina, nchi yenye nuru. Madinatul Munawwara ndio mji ambao aliishi Mtume, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliubadilisha huo mji akauita utaitwa Madinatul Munawwara. Zamani huu mji ukiitwa Yathribu, unaitwa Yathribu na ni jina la Kiyahudi. Sasa Wayahudi walikuwa ndio wana control uchumi wa ile nchi, na kama mnavyofahamu pesa zilizokuwa zikitumika za Kirumi, dola Bizanta wakati ule wa Mtume na hawa watu wote hao, hela za dinari, dirhamu na nini, Uislamu ulikuwa haujatengeneza sarafu zao za kutumia kifedha, ilikuwa bado zinachukuliwa kutoka huko. Sasa Uyahudi ukapata nguvu na lile jina likapanuka, Yathrib, Yathrib, Yathrib. Mtume akalitoa hilo jina akasema itakuwa ni Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara maana yake nini? Ni mji uliopata nuru. Nuru gani? Ya kufikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema kwamba siku alihamia Mtume katika huu mji wa Madina, anasema adaa dau nuru kulla shay'in, yani kila kitu kiling'aa Madina. Kwa kifupi, ile nuru ya Mtume. Na Mtume akaomba dua kubwa sana, akasema Mwenyezi Mungu nakuomba ondoa homa Madina. Walikuwa wanaumwaumwa sana masahaba. Asa Mwenyezi Mungu ondoa homa hapa, alafu akasema ondoa majoka humu na ondoa mange hapa, wadudu wabaya wabaya yaondoke hapa. Kwa hiyo misafara ya majoka nini yanakimbia mji wa Madina, unabakia safi, ilikuwa nuru. Na wanasema walamma tufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku alikufa Mtume, adlama kulla shay, kila kitu kilikuwa giza siku hiyo. Lakini alipoingia pale mwanga, nuru yake ilikuwa kubwa sana, kila kitu kiling'aa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wenyewe wa Madina walikuwa watu wazuri, walimpokea Mtume kwa furaha.
Na mama mabinti walikwenda kumpokea Mtume wakipiga na dufu, wanaimba talaa albadru alaina min thaniyati lwadai wajaba shukrun alaina madaa lillahi dai ayuha almabuthu fina jita bilamri mutai jita bilislami dina baada dini linqitai. Asema talaa albadrun alaina, mwezi umechomoza kwenu. Yani wanamfananisha ile nuru ya Mtume ni kama mwezi. Min thaniyati lwadai, kutoka kwenye miji ya mbali. Thaniyati alwadai ni pacha, ni njia za milimani. Maka ni mji wa milima, watu wametoka huko wamekuja kwetu hapa. Min thaniyati alwadai, kutoka mbali. Wajaba shukrun alaina, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Madaa lillahi dai, atakapolingania mlinganiaji. Ayuha almabuthu fina, wewe uliotumwa kwetu. Jita bil amri mutai, umekuja na amri yenye kutiiwa, jambo lako tutalipokea. Jita bil islami dina, umekuja na dini ya Kiislamu. Baada ya dini inqitai, baada ya dini kukatika. Marhaban ya Rasulullah, karibu. Wamekata makuti ya mitende wanashangilia kama vile tunafanyaga huku, unakata maangalawa akipita mgeni rasmi kama ni rais au waziri mkuu au nani, watu wanapeperusha vile majani. Ilikuwa hivyo, kapokewa kwa shangwe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipostakiri katika mji wa Yathrib aliamua kubadilisha jina. Mabadiliko makubwa aliyofanya, kwanza mapinduzi ya masoko. Ni Waislamu huwezi kukaa hapa alafu masoko yamemilikiwa na Wayahudi, anzeni biashara. Wakaingia maduka yalikuwa 50 na yote ya Wayahudi, na wanunuzi hao wa Waarabu. Kwa hiyo yalibadilishwa yale, Waislamu wakaanza kuchukua masoko, wanaingia kwenye soko, wanafanya biashara, wakapata kina Abdurrahman ibn Auf mpaka wakawa matajiri, fanya biashara. Abdurrahman ibn Auf rafiki yake anamwambia, bana, mimi na wake wane, ayachagua mmoja katika hawa awe mke wako, umuoe, mimi nampa talaka. Abdurrahman ibn Auf akasema, kunipa mwanamke mimi hapana, wewe nionyeshe sokoni tu, mimi nikafanya biashara. Walifanya mabadiliko makubwa ya kimapinduzi. Maduka ya silaha yalikuwa yote Wayahudi, yakabadilishwa. Mapinduzi ya Mtume kwa muda mfupi, na jina likabadilishwa kutoka Yathrib ikawa sasa ni Almadinatu Munawwara. Huo mji una jina lingine inaitwa Taba au Tayyiba, ni majina yake pia yamekuja, lakini Yathrib limekwisha. Rafiki yangu mmoja alianzisha shirika la kupeleka mahujaji Maka, akaliita Yathrib, Yathrib lilhajj wal umra, akasajili hapo, akamsajili kufika Waarabuni, sawa wewe vitu zimeshatolewa na Mtume, toa ile shirika, hamna hapo. Akarudi, hatuwezi kusajili Yathrib, imekwisha, jina ni Madina. Kwa Madina ulikuwa ndio mji ambao ni makao makuu ya Uislamu kabla hujahamishwa. Ulihamishwa na Imamu Ali kwa sababu ya ukinzani, akaenda Maka. Maka akaona, wakaambia ukikaa hapa ni hatari zaidi, nenda zako Iraki. Ndio akaenda Iraki, sehemu inaitwa Kufa, na kule akauawa. Basi urahi kurudi tena huko, makao makuu ikienda moja kwa moja Kufa, baadaye ikaenda Dimashki moja kwa moja, haikurudi tena huko. Kwa wakati huo anasema fi majlisin, katika kikao au baraza, bilmadinati, katika jiji la Madina, almunawwara, Madina yenye nuru. Wajaala yasalu nnas, Nani huyu? Akawa anawauliza watu, Suleiman ibn Abdul Malik, ama fil Madina, anauliza jamani, hivi ama fil Madina, hakuna katika huu mji wa Madina rajulu, mtu yoyote yule, adraka taifatan, alipata kuwahi kukutana na kuwaona kundi au sehemu min sahabati rasulillah, kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhakiruna, aweze kutukumbusha na kutupa mawaidha ni sisi. Maana ndio anaondoka ondokea sasa, umeshaisha watu masahaba wa mwisho mwisho walikuwa wanahesabiwa, wanajulikana, fulani alimuona Mtume, fulani alimuona Mtume. Mtu kama vile Anas bin Malik, huyu jamaa alikaa na Mtume na alimtumikia Mtume. Anasema khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, asema mimi nilimtumikia Mtume miaka 10. Yani miaka ile 10 alikuwa kazi yake kufua nguo za Mtume, kupiga pasi, kwenda sokoni, kuchota maji. Sasa alikuwa kazi yake Anas, anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu akampa umri, aliishi miaka 120 mingi, 60 kaishi katika ukafiri, 60 katika Uislamu. Na alimwambia Mtume, Rasulullah, mimi bana sina bahati ya kushika maneno yako. Kushika maneno ya Mtume ni jambo adhimu, mimi siwezi na uzee huu, niombee basi Mungu anipe elimu katika kizazi changu. Mtume akamwombea dua, ndo akaja huyu Imam Malik, namsikia ile ni dua ya moja kwa moja ya Mtume. Yule jamaa alimtumikia Mtume muda mrefu, na wanasema ndiyo sahaba wa mwisho alifia Madina. Huyu Anas bin Malik alikifa, alikuwa na umri wa miaka 120. Walikuwa wanakwenda kumshangaa kama sinema. Hal raaita Rasulullah, hal raaita, hivi wewe umeona Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu? Asema naam, raaitu Rasulullah. Asema naam, mimi nilimuona Mtume Mwenyezi Mungu biainaya hadha, kwa macho yangu haya. Wa hal lamasta yaduhu, uliwahi kushika mkono wake wewe? Hasa mara nyingi nilikuwa namshika Mtume mkono, na tabia yake ukimshika mkono hautoi mkono wake mpaka wewe uonyeshe ishara ya kuutoa. Alikuwa mtu mwema sana. Basi na wase basi hati yadaka nuqabbiluhu nuqabbid yada massa au lamasa yadu Rasulillah, tupe mkono sasa na sisi tuubusu mkono ambao ulibusu mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanambusu. Siku hizi ukibusiwa mkono watu wanaona kama ni bid'a. Yaani mambo yalikuwepo toka zamani. Mambo gani haya maana bid'a hizi? So bid'a ndio mambo wanazuoni wanabusiwa mikono kwa sababu ya baraka ya ilmu walionayo, wana ilmu ya Mungu. Sasa sisi tunapenda kuwanyenyekea watu wakiwa wamesoma elimu za kimaada. Nanyenyekea kweli, jamani jaji, huyu bwana ni hakimu, huyu bwana ni mbunge, ndio anapata heshima kubwa. Lakini shekhe umbusu mkono, uongo bwana, mambo gani hayo? Haifai. Mambo ya umwinyi hayo. Ndio mambo yalivyokuwa huko nyuma. Safari fulani Abdullah ibn Abbas alimuona mtu anambusu mkono mmoja katika masahaba, nadhani Hudhaifa, naye akaenda kaubusu, akasema hakadha umirna an nafal bi umarai bi ulamai, hivi ndio tumeamrishwa sisi kuwafanyia wanazuoni wetu. Walikuwa wanabusiana, walikuwa wanambusu laini, hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanambusu mkono wake. Ukibusu mkono wa Mtume sio mchezo, sio mkono tu. Mtume alikuwa na hata akitema mate wanayadaka, wanajipaka mate ya Mtume, ni baraka.
Sasa wewe siku hizi unaweza ukadaka mate ya shekhe wako. Sasa la la la, jamaa la, mpaka uchawi. Lakini ni sawa,